Oh, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Phone slippery.
It's slippery. It's here.
Sawa sawa. Yes.
Yes.
Here's the brother.
Yes.
Yeah.
Yes.
Habari ndugu, tumekuja kuona ndugu.
Sawa. Okay, karibu sana.
Yeah.
Yeah.
Habari ndugu, pole sana. Have you been able to talk now? It must have been very traumatic.
Bado haongei.
Huh? Haongei kabisa. Na madaktari wanasema nini?
Daktari, kuna hizo vipimo zenye wamepima, lakini ndio tunangoja majibu. Kwanza tangu jana tulizunguka hospitali ya kupima, amepigwa picha. Sasa ikaonekanaje kuna jeraha yote, lakini kulingana venye ana feel, nasema kwa miguu huku chini na kwa magoti na hapa kwa mgongo, hizo ndio venye anafeel.
Magoti. So sorry. Ilikuwa torture mbaya sana.
Tulimpata kama hana nguo.
Walipata bila nguo.
Juu mimi nilimpata hospitali kama hana nguo yote.
Hapa ilikuwa hospitali hii Kenyatta.
Ilikuwa Kenyatta, ni kama watu wa boda walienda kama tupa tu hapo.
Oh. Na daktari wanasema hapa waki mdischarge kuna bills nini?
Tulikuwa tunangojea, kuna zile pesa za zimelipwa lipwa. Sasa tulikuwa tunangojea huyu daktari wa mwisho ndio alikuwa amechukua vipimo za damu, wanataka kujua kwa nini haongei. Sema labda kuna ile kitu yenye alifanyiwa ndio jaribu kuongea, juu hiyo siku zote tumekuwa naye hapa haongei.
Sasa ni siku tatu, eh? Eh? How many days now?
3 days, 3 days.
3 days.
Yes.
Oh.
Haongei.
God, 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 God. Na mahali walimteka nyara ilikuwa right in the town.
Yeah.
Oh, these people are so callous. But the police don't come here at all.
Ah,
So, no, there's a few, like yesterday night, there was like a vehicle within the premises here.
Hakuna yeyote amekuja hata
Yeah,
But they didn't come up here.
But they didn't come up here. Yeah.
Okay.
Kuna gari ilikuwa hapo nje ya GK. GK ilikuwa tumesimama hapo kuanzia jana yote mpaka saa hii asubuhi.
Yeah.
Yes, sijui kama imeenda juu mimi nimekuwa tu hapa.
And
Imeenda. Ilikuwa imesimama hapo tu. Sasa bado tulikuwa tunahofia hata sisi. Ndio tulikuwa nangoja daktari akuje na hiyo kipimo yake, ndio in case tukitoka hapa tujue pengine pasta ameenda, ndio daktari anaweza kuendelea na matibabu.
Tutajua. Nakula, naweza kula kidogo?
Kula, anakula kidogo, anajaribu kula,
Na kujisaidia?
Kujisaidia kwa anaenda.
Pole pole. Na nyinyi wenyeji wa Trans Nzoia ama?
Si tunatoka nini upande ya nini Shamakhokho.
Shamakhokho. Okay, Shamakhokho si Vihiga?
Sasa tulikuwa bado na dada yetu alikuwa ameaga dunia. Sasa ndio juu yeye alikuwa anacheza part kubwa huyu. Sasa mi wakati nilisikia kitu kama ime happen, tulikuwa tuna communicate mimi nikiwa huko, yako huko. Sasa wakati nilisikia hiyo ikabidi nipande gari kuja mpaka huko.
narudi. Yeah, to travel back the same same night.
Kwa mazishi?
Yeah, kwa alikuwa ameenda Shamakhokho. So when alikuwa amesikia hiyo, ilibidi ameacha kila kitu akimbie. Because he's the only person who could access as the family. Yes.
Sasa mazishi hajafanywa hiyo?
Mazishi bado ndio
Bado bado. Sasa hii, oh, okay.
Hii pia imefanyika pia the same same time. Yes.
Pole pole sana. Tarehe 4 is the weekend hii inakuja.
Yes.
Oh. So whom can we send here just to your to monitor what's happening?
Tusaidiane kwa mambo ya bills na nini.
Me.
Yeah? You can be here.
Yeah.
Sasa Yobra, nitakuwa naongea na yeye kama kuna mambo ya bills na hii ya mazishi, tuone what we can do.
Yeah. Yes. Okay. Okay.
Yeah. Yeah. We will not let you struggle alone. Yeah. But he's doing it for the country, for us. Yeah. And now he suffers alone. That would be tragic.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Be strong. Be strong, my friend. Yeah. Okay. Yobra atanipatia habari. Yeah.
Tulikuwa nasema tulikuwa nasema kama ni support yote iko, tunajua sasa hii pale penye imebakia.
Oh. Yeah. Ndio mi nasema Yobra muongee na yeye.
Okay.
Yeah, hata kama inatakiwa leo, tutafanya hiyo leo, tujue hizo bills ni kama ngapi na nini.
Okay. Okay.
Yeah, tusaidie na wengine.
Sawa, itakuwa mzuri.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah. Sorry, sorry, sorry.
706.
Number
Una simu?
Yeah.
Okay.
706 529 101.
06 2 9 1
No, he's always a very strong guy, and if you see him down, it's so painful. If he never gets quiet. Yeah.
This one, eh?
If he never gets quiet.
Tarehe 4 is Saturday.
So
Yes, Saturday or Friday.
okay.
No, third is Friday.
Yes.
Fourth. Tukimaliza ile shughuli ya Kisumu mapema, tunaweza kuja mpaka nyumbani kama mazishi.
Yes, sir. Yes.
Shamakhokho, tunaweza kuja.
Yeah.
Yeah.
Tutapanga.
I think that is the idea. Yeah. Kwa sababu tuta communicate, eh? So let's keep in touch.
Hata kama anakuja sahi sahi, unampigia alafu we do something about it.
Sahi sahi niambie.
Yeah.
Yes, sir.
Because we also wanted to probably after the doctor's examination, after the doctor's examination, probably pia wamtoe hapa to somewhere more a bit private because there's a lot of security issues.
Yeah.
Eh?
Okay.
Yeah. Because now even there a lot of comments have been here, and with the people coming here on and off, the security guys are also trying to trace these other people.
So we can look for an Airbnb, eh, somewhere.
Yeah.
Lennox, you and Yobra can look for a Airbnb for 4 or 5 days.
Yes.
Kama natoka hapa, huh?
Kosetiek wach gine, kosetimo test go mondo gi decide as a family kendo wang'e kaka itimo koro bang'
Yeah. So
Oh, from around here.
ma.
No.
yeah.
Wherever, wherever, so long as not.
Whatever, whatever kuma family bong'eyo ng'eni min gi ni Mathare do Mathare, Mathare sio?
So that is our scheme. Mathare area?
Eh.
Area gani?
Aseyudo kama nitie seche mabiro dhi kode.
Makao makubwa.
Eh, kuro koro mondo be mama gi ong'e kuma entiere and everything. Yes.
Okay.
The mother is also very worried about everything. Ok odwar ni owuoth nikech ni mama mzee hataki pia akuwe na stress mingi.
Okay.
Okay.
Yes.
We'll sort that out.
Sasa.
Yeah.
Donge?
So. Let me say hello to.
Kibezi pana.
Yeah. Hi, hi, hi.
Hi, how are you?
Yeah. You okay?
I'm good, thank you.
Yeah. Thanks for a good job.
You're trying.
Follow up on these things when they happen.
You're trying. Yeah.
You guys are very good at it.
You know what you guys need to do, whether it is individually or collectively, you need to speak against them. As the people go missing, as they are found. You see, we are trying to do our own press conferences. We're trying to do demands that these people be released unconditionally. Bob Njagi and all the others that are missing. So what would really help is that if you, whether by yourself, if you do it collectively, that you take a stand and continue pushing for it. It puts pressure on the government to have to respond or to do something about it. We're also trying to move regionally, we're trying to move internationally. But if the pressure is just by us, watu wadogo, the police are not going to do anything about it.
It's not good enough, yeah.
Yeah, right now, the other six, we're meeting them to take their testimonies, and they're also going through a medical exam that we can use with IPOA and we can use with to continue to push for justice.
Okay.
But on the political front, we need this to end because they're going to go the Ugandan way. What they're doing in Uganda is what they're trying to do here, and I think they're trying to lay the ground to see how we react, then decide what they will do. So we have to be very proactive and very keep them. Wakisonga tunasonga, they move, we move. Because if we give them that space.
Space, they're going to do something bigger, which will shock people more, which will make people just hide. And then before we know it, no one can do anything. We will be a militarized state. Or they will say we can't do an election because of the kills.